Nyimbo na machozi ya furaha ya kupokea turathi muhimu. Jamii wakiongozwa na Wizara ya Turathi na Tamaduni wamefika hapa kushuhudia ukabidhi rasmi wa vifaa vya tamaduni ya jamii ya Wamijikenda vilivyorejeshwa kutoka Marekani. Waziri Amina Mohamed aliongoza shughuli nzima iliyogubikwa na hisia tele kutoka kwa wenyeji. Vigangu kama wanavyovitambua jamii ya Giriama wanaopatikana pwani ya Kenya hutumiwa kuashiria kiongozi wa kidini kama kasisi. Anapofariki, kipande hiki cha mbao huwekwa kama kumbukumbu ya marehemu. Sala maalum ilifanyika kuvipokea vigangu kutoka Denver, Marekani.
Kupokea vigango kwetu sisi tunaona tumepata afueni, kwa sababu vigango hivi vikitoka kwa boma na vilivyotoka kwa njia ya sintofahamu vilikuwa vilituachia maradhi. Kuna maboma fulani ambao vigango vile vilivyoenda watoto walianza kubadilika akili, nyumba kushika moto, za mahindi kushika moto, mpaka tufanye tambiko. So vilivyokuja na tukifanyia tambiko, sisi tunaona hata mvua itaanza kunyesha tena kama vile ilivyokuwa kawaida.
Hii ni awamu ya pili kwa turathi hizi kupokelewa nchini. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2006 kupitia jitihada za serikali.
Na nafikiri msimamo wetu wa museum si kwamba tunataka kuhifadhi katika museum, kwa sababu tutavihifadhi hapa kivipi? Na vina wenyewe na wenyewe, na ile tradition bado inaendelea. So the issue ni kwamba lazima turejeshe wenyewe, na kama ni kwa wenyewe na hatujui ni kwa kina nani, lazima tutafute mahali kwa makubaliano sisi.
Center yao.
Kwa hiyo kuna center ya vile na tumekuwa na sisi na wale wazee tuvihifadhi ili watu waweze kuvitembelea, ili vile vile itaweza kudiscourage hii mambo ya illicit trade ya vitu kama vile very sensitive cultural artifacts, kwa sababu kama ni kiti it's not an issue, lakini ile ni zile spirits pale ni watu wale. Kwa hivyo kuna watu karibu 30 wamelala pale, so lazima tuviheshimu.
Kumekuwepo na msukumo wa kurejeshwa kwa turathi nyingi zinazoaminika ziko bara Ulaya. Mapema mwaka huu, VOA iliangazia jamii ya Wapokomo wanaotafuta ngoma yao Ngaji. Wanadai imefichwa Uingereza katika makavazi moja.
La muhimu ni kuwa Kijo ndio ilikuwa serikali ya Mpokomo, na kazi yake kubwa ni katika hali ya kudumisha sera za sheria inayomiliki Mpokomo.
Hatimaye baada ya jitihada nyingi, turathi hizi zimeregeshwa. Kilichosalia ni jamii husika kuzihifadhi na kuendelea na tambiko kama ilivyokuwa awali. Salma Mohamed, VOA Mombasa.